ITV imeshuhudia umati mkubwa uliofurika nyumbani kwa marehemu Stans Kalinga mwenye umri wa miaka 42, mkazi wa Mlowo, anayedaiwa kuuawa na jeshi la polisi kwa kosa la uzururaji na uzembe wakati wa doria, kama anavyoeleza kamanda wa jeshi la polisi mkoani Songwe, Mathias Nyange.
Stans Kalinga miaka 42, ni Mhehe, mkazi wa Mlowo, alikamatwa na askari wa doria juzi tarehe 26 usiku, na baada ya kukamatwa aliwekwa kituo cha polisi. Baadaye alijisikia kuumwa akapelekwa hospitali ya Vwawa na baadaye alifariki. Kwa hiyo tunaendelea na uchunguzi wa kujua nini kilichosababisha kifo chake. Tumefungua jalada la uchunguzi. Tumefungua jalada la uchunguzi na wahusika wanaojua.
Hapa wananchi wanaeleza hoja zao kwa kuwa aliongoza doria hiyo ni mkuu wa kituo cha polisi Mlowo, ni hatua gani zilizochukuliwa dhidi yake?
Sheria ya serikali hairuhusu kwamba askari aliyesomea kupitia mafunzo anaruhusiwa kuua. Hata Biblia pia maandiko matakatifu yanakataa. Tunaomba hilo wawekwe ndani.
Naye alikuwepo kwenye huo msafara wa kufanya doria, na hili tukio lililomkumba marehemu, yeye mwenyewe na yeye alikuwepo, alihusika. Sasa tunaomba tamko kuhusiana na huyo OCS, unachukua hatua gani dhidi yake?
Kama kuna mtu amehusika kumuua Kamanda Kalinga, mkuu wa kituo ni namba 1. Kama kuna mtu atachukuliwa hatua zaidi ya mkuu wa kituo, mtakuwa mmemtoa ni mbuzi wa kafara, lakini mwenye mauaji haya namba 1 mkuu wa kituo, kwa sababu ndiye aliyenihakikishia kwamba yeye ndo aliongoza patrol. Kwa ina maana yeye anajua kila kitu, kama ni muuaji anamjua yeye.
Kamanda wa polisi mkoa wa Songwe Mathias Nyange, katika kujibu hoja zilizowasilishwa na wananchi hao, amesema kuwa askari wote waliohusika watachukuliwa hatua kali za kisheria.
Wale askari wote waliohusika, hatua zitachukuliwa za kisheria dhidi yao. Hatutawaacha tu waende hivi hivi. Mwe watulivu. Mimi nawaahidi tutatenda haki kwenye hili. Siwezi nikaliacha likaenda bila kulitendea haki. Yale ambayo yanataka kujitokeza mengine, niwaombeni tuyaache wakati sheria inachukua mkondo wake.
Nikiripoti kutoka Mlowo, mimi ni Gabriel Kandonga, ITV.